Alfaida athalitha, ihtiramu almasajid wa tathiruha, kuheshimu misikiti na kuisafisha misikiti. Kuiheshimu misikiti na kuisafisha misikiti. Wa ibadu alaqdhari, kuweka mbali uchafu, wal anjasi, na najisi, anha, kuziweka mbali na misikiti. Waislamu lazima waitilie umuhimu misikiti, kuisafisha misikiti, kuiheshimu misikiti, isiwe na uchafu ndani, isiwe na najisi. Faqad jaa fi riwayati aljamaa illa al-Bukhari qala lahu inna hadhihi almasajida la tasluhu li shay'in min hadha albauli walqadar. Imekuja katika riwaya ya jamaa, kundi la maulama wale tuliosoma rawahu aljamaa, isipokuwa al-Imamu al-Bukhari amesema Mtume alimwambia yule bedui baada ya kuachiliwa akakojoa akamaliza, Mtume sallam akamuita yule bedui, akamuita njoo, inna hadhihi almasajida la tasluhu li shay'in min hadha albauli walqadhar wa innama hiya lidhikri llah wa qiraati alquran. Hii misikiti haifai kitu chochote katika uchafu na najisi, mikojo, haifai mtu kukojoa hapa. Mtume anamwambia kwa upole, Mtume anamwambia kwa upole tu bedui. Kwa sababu gani? Hajui hukumu za kuheshimu misikiti, hajui kwamba ni haramu kukojoa msikitini. Mtume akamuita kwa utaratibu tu, akamwambia bwana, hii misikiti hii haifai kukojolewa humu, haifai uchafu. Misikiti ya kumtaja Allah na kusoma Qur'ani ndiyo kazi ya misikiti, kusali humu ndani, kufanya ibada, sio kukojoa na kutiwa uchafu. Akamuita kwa upole tu. Alfaida rabia, katika sunna za heshima ya misikiti ni kufukizwa. Katika sunna ambazo tumeziwacha misikiti mingi ni kufukizwa msikiti. Unafukizwa kwa udi, watu wakiingia msikitini msikiti unanukia. Hii ni katika sunna ambazo ni mahajura, zimewachwa. Ni sunna, Ni sunna. Ukienda kule Al-Haram iko sunna hii inatekelezwa. Al-Haramu al-Makki, Al-Haramu an-Nabawi, inatekelezwa sunna hii ya kufukiza msikiti kwa ud. Msikiti ukiingia unanukia vizuri, mwenyewe unafurahia ukiingia msikitini. Lakini tumewacha sunna hii, hatufanyi sunna hii. Lakini inatakiwa Waislamu mara nyingine wafanye. Kama hatuna uwezo wa kununua udi, tunasema udi ni ghali, kichupa kimoja shilingi 3000. Haya basi nunueni 3000 kila Ijumaa, basi mnatia kidogo tu kila Ijumaa, mtakaa nacho kichupa hivyo mwezi mzima. Kila Ijumaa mnafukiza msikiti, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umefahamu eh? Alfaida arabia, samahatu khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Samahatu khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, wepesi na uzuri wa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inaonesha samahatu khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, wepesi na uzuri wa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad arshada al-a'rabiyya birifqin, alimuongoza na kumwelekeza huyu bedui kwa upole, walini na kwa ulaini, baada ma bala, baada ya kukojoa. Baada ya kukojoa ndipo alipomuita. Alimwacha mpaka akakojoa. Baada ya kukojoa ndio akamuita kwa upole, akamwambia kwamba haifai bwana kukojoa msikitini, msikiti unatakiwa uheshimiwe, msikiti ni nyumba ya Allah, huu ni wa kusali, kumtaja Allah, kusoma Qur'ani, kwa ulaini. Qala mimma ja'alahu, jambo ambalo lilimfanya huyu bedui yahusuhu bidua, anamhusu Mtume kwa kumwombea. Upole huu wa Mtume na ulaini wa Mtume na dawa yake nzuri nyepesi rahisi ilimfanya huyu bedui amwombee dua Mtume peke yake pale pale. Akasemaje ubedui? Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. E Mola wangu, nirehemu mimi na Muhammadi tu, usirehemu pamoja na sisi yoyote. Kwa nini alisema hivi ubedui? Kwa nini amwombea Mtume peke yake? Sababu wale masahaba walimkataza. Wale masahaba pale, wewe usikojoi. Unaona? Ndio maana akasema dua hii, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. E Mola wangu, nirehemu mimi na Muhammadi tu, usimrehemu pamoja na sisi yoyote hapa. Walitaka kunimaliza hawa. Unaona? Lakini Mtume pale pale akamwambia la qad tahajjarta wasi'a, hapo sivyo.
Hapo umezuia jambo pana, jambo la dua ni pana, unatakiwa uwaombee Waislamu wote, si kwamba unihusu mimi kwa dua. Laqad tahajjarta wasi'a, Mtume akamwambia hivyo, kama jaa fi sahihi al-Bukhari. Hii inatupa nini? Inatupa nini sisi maduati? Kwa mtu ambaye ni mjinga, hajui hukumu za misikiti, tusimkemee tukampiga bakora. Hadithi inamaanisha hivyo. Kama mtu hajui hukumu za misikiti, heshima ya msikitini, anaingia mtu hajui heshima ya msikiti, tusimkaripie tukamnyanyasa pale, tukampiga bakora tukammaliza, sababu hajui, ni jahil, hajui heshima ya msikiti. Ndivyo alivyomfanyia Mtume sallam huyu bedui, ilikuwa hajui heshima ya msikiti. Lakini kama ni sisi hapa tayari tushampiga pale, tushamvunja mikono, atoka huku hana mikono, ameshavunjwa. Kwa nini tumempiga? Hapana, kama mtu hajui anaelekezwa vizuri ili aheshimu msikiti. Ndiyo dawa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alfaida alkhamisa, bu'du nadharihi sallallahu alayhi wasallam wa ma'rifatihi taba'i'a nnas, umbali wa muono wa Mtume sallam na kujua kwake tabia za watu. Umbali wa muono wa Mtume sallam na kujua kwake tabia za watu, wa husnu siratihi ma'ahum, na uzuri wa mwenendo wao wake pamoja na watu, hatta akhadha hubbahu sallallahu alaihi wasallam bimajami'i qulubihim, mpaka mapenzi yake Mtume sallam yakaingia katika jumla ya nyoyo za watu kwa sababu ya tabia zake nzuri. Qala Allahu ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe una tabia nzuri. Allah anamsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe uko katika tabia nzuri. Tunatakiwa tumuige Mtume sallam kwa tabia hizi nzuri, eh? Tunatakiwa tumuige Mtume sallam kwa tabia zake hizi nzuri alizokuwa akiwafanyia watu. Tumeeleza siku moja, tulikuwa katika muhadhara mzima tukaelezea tabia nzuri ni vipi. Alfaida sadisa, inda tazahumi almafasidi yurtakabu akhaffuha. Inda tazahumi almafasidi yurtakabu akhaffuha, yanapokusanyika mafisadi hufanywa lile jambo jepesi sana katika ufisadi huo. Inda tazahumi almafasidi yurtakabu akhaffuha, yanapokusanyika na kusongamana mafisadi hufanywa lile fisadi ambalo ni jepesi katika hayo. Maana msemo huu, faqad tarakahu sallallahu alaihi wasallam hatta akmala baulahu liajli ma yatarattabu min aladrar ala qat'i baulihi. Maana msemo huu ni kwamba Mtume sallam alimwacha yule bedui mpaka akakamilisha mkojo wake. Masahaba walimkatisha wakamkataza, Mtume akawakataza masahaba, hapana hapana, mwacheni mpaka akakamilisha mkojo wake. Sijui ulikuwa ni lita ngapi, mmenielewa? Hatta akmala baulahu, mpaka akakamilisha mkojo wake. Liajli ma yatarattabu min aladrar ala qat'i baulihi, kwa sababu yanayopatikana katika madhara ya kukata mkojo wake. Kumkatisha mtu mkojo ni madhara kwake. Mtume aliwakataza masahaba wamwachie akojoe, kwa sababu kumkatisha mkojo ni madhara kwa yule bedui. Mmenifahamu? Mtu akianza kukojoa alafu akakatishwa ni madhara kwake, sawa eh? Ndio maana Mtume akawakataza masahaba wamwache akojoe mpaka akamaliza mkojo wake, sawa eh? Idhan liajli ma yatarattab min al-adrari ala qat'i bawlihi min talwithihi badanahu, kutapakaza mkojo mwili wake ni katika madhara, wa thiyabihi, na nguo zake, wa intishari baulihi mawadhi'a ukhra min almasjid, kuenea ule mkojo sehemu nyingine za msikiti. Wangemkatisha, sawa, ule mkojo angejia katika nguo, katika mwili, sehemu nyingine pale pia zingechafuka kwa mikojo, sawa. Ndio haya mafasidi mengi ambayo yangepatikana wakimkatisha ule mkojo. Wama yahduthu min dhararin fi badanihi khassa almasalika albauliya, pia madhara yanayopatikana Madhara ambayo yangepatikana katika mwili wake maalumu, ambazo ni zile njia za mkojo. Njia za mkojo zingepata madhara kama angekatishwa mkojo ule bila kuumaliza. Kutokana na mafisadi haya, Mtume amezuia mafisadi haya mengi na madhara haya mengi, akawacha akawaambia masahaba, mwacheni akojoe mpaka amalize. Mmenielewa eh? Ndio tazahumu, inda tazahumi almafasidi yurtakabu akhaffuha. Faida ya saba, anna albu'da 'ani nnasi walbuduni yusabbibu aljafaa waljahl. Kukaa mbali na watu na kukaa mbali na miji inasababisha ugumu wa moyo na ujinga. Anna albu'da 'ani nnasi walbudun yusabbibu aljafaa waljahla, kukaa mbali na watu na pia kukaa mbali na miji, hii inasababisha jafaa, ugumu wa moyo, waljahal, na ujinga. Mwanielewa? Mtu yuko mbali vijijini huko, vijijini mbali huko, dawa haifiki huko, maduati hawafiki, hana hata redio ya kusikiliza, hana hata simu ya kusikiliza durus. Hii inasababisha jafaa, ugumu wa moyo na ujinga. Ujinga unakithiri kwa watu ambao wanakuwa mbali na mijini, si ndio? Mtu akiwa mbali na mji anaitwa nini? Mshamba. Mshamba kwa sababu gani? Hajui mazingira hapa mjini, hajui. Aidha akagongwa pale na gari haraka haraka, hajui kama kuna magari kabisa. Sasa atatoka tu hapa msikitini, mshamba. Kwa sababu nini? Hajui mazingira ya mjini. Ndio kukaa mbali na mji ni hasara, ni ujinga. Mtu anapata ujinga, lakini pia moyo wake unakuwa mgumu, sio mlaini kwa sheria ya Kiislamu, sababu anakuwa mjinga, hajui hata sheria za Kiislamu. Faida ya nane, arifqu bitaalimi ljahil wa adamu au wa adami taanifi alayhi, kufanya upole kwa kumfundisha mtu mjinga na kutomkaripia na kutomfanyia tashdid mtu mjinga. Mtu mjinga anatakiwa afanyiwe upole katika kufundishwa, sawa eh? Mwalimu daia anatakiwa afanye upole katika ufundishaji wake. Kuna watu hawajui mambo, kwa hiyo awafundishe kwa upole ili waelewe, asiwafanyie tashdid akawafanyia kwa nguvu. Hakuna kuuliza, hata kama hamkuelewa msiulize. Hiyo ndio tashaddud. Mtu hakuelewa, mfahamishe, mfahamishe kwa njia nzuri. Ndio arifqu bitaalimi ljahili wa adamu taanifi alayhi, kutomfanyia tashaddud na nguvu. Alfaida tasia anna ma yatarattabu ala alahkami alshar'iyya min ithmin au uqubatin fi alhayah innama yakunu fi haqqi alalimi bilhukmi, amma aljahilu fala malamata alayhi walakin yuallamu liyaltazim. Anasema Sheikh Al-Bassam rahimahullah katika faida ya 9 ni kwamba ma yatarattabu ala al-ahkami ash-shar'iyya, mambo ambayo yanapangika yantadhim katika hukumu za kisheria, ambapo ni madhambi au adhabu katika uhai, innama yakunu fi haqqi al-alimi bilhukmi, hii inapatikana madhambi hayo na adhabu hiyo katika haki ya yule mwenye kujua hukumu. Anayejua hukumu halafu akakaidi, akafanya ukaidi, akenda kinyume, huyu anaadhibiwa. Lakini mtu jahil hajui hukumu, huyu halaumiwi wala haadhibiwi wala hapewi madhambi. Mmenielewa? Mtu mjuzi anajua hukumu. Kwa mfano sasa hivi tumeshajua hukumu ya heshima ya msikiti, halafu mmoja wetu katika sisi anasikia mkojo anakwenda pale kukojoa, huyu hana madhambi? Huyu hana madhambi? Anayo. Kwa sababu gani? Anajua hukumu kwamba kukojoa pale ni haramu, mkojo ni najisi, ameshajua huyu. Ama mtu mjinga hajui, kama zamani yuko mashambani huko, akaingia msikitini akaenda kukojoa, huyu hana lawama kwa sababu hajui. Kwa hiyo mtu akijua hukumu huyu ana madhambi akienda kinyume.
Ana madhambi na atakwenda kuadhibiwa kwa sababu amekwenda kinyume na hukumu ya kisheria. Lakini mjinga halaumiwi wala hana madhambi, yu'dharu bijahlihi, anapewa udhuru kwa ujinga wake. Umenielewa? Lakini nasema mjinga kama alivyosema Sheikh Bassam ni wale watu wa mashambani, lakini mtu anaishi hapa hapa, mtu anaishi hapa hapa alafu hajui hukumu ya msikiti, huyu anapewa udhuru kwa ujinga? Huyu hapewi udhuru huyu, sababu yuko hapa hapa mjini, yuko mjini, yuko pale, yuko pale tu, anakula sima pale na kuku. Ni Muislamu huyu, anakula sima pale na kuku, alafu anaingia msikitini hajui kuswali, akishamaliza kuswali anakwenda kukojoa. Ala, wewe uko hapa mjini alafu tukupe udhuru, tunakuchapa. Umenielewa? Huyu si mjinga huyu, huyu anafanya uzembe, yuko hapa hapa alafu atakuja kuhudhuria durusi. Sasa huyu ujinga wake ni wa uzembe, lakini ujinga wa mtu yuko mashambani sio mzembe, sio mzembe, hana uwezo wa kuja kuishi mjini, anaishi mashambani huko, maduati hawafiki, hakuna dawa. Huyu kweli halaumiwi, anapewa udhuru kwa ujinga wake. Lakini mtu yuko hapa hapa, watu wanasoma, yeye anaangalia mapicha tu, taarifa za habari zitakusaidia nini? Taarifa za habari hizo hazina msaada wote. Rais ya India amekwenda China, wapata faida gani? Wapata faida gani hapo Muislamu? Tayib, alfaida alashira fi alhadithi hathun ala almubadarati ila inkari almunkar inda alqudrati ala dhalik. Hadithi hii pia inahimiza kufanya haraka kukataza munkar inda alqudrati ala dhalik, ukiwa na uwezo wa hilo. Fi alhadithi hathun ala almubadarati ila inkari almunkari inda alqudrati ala dhalik. Hadithi hii ina mahimizo ya kufanya haraka kukataza munkar inda alqudrati ala dhalik, ukiwa na uwezo wa kukataza munkar. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam lam yanha as-sahabata anhu, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwakataza masahaba na munkar, hakuwakataza munkari hapa. Mtume hakuwakataza masahaba munkar. Masahaba walikuwa wanakataza munkar wa mtu kukojoa katika msikiti. Mtume hakukataza masahaba kwamba wanafanya munkar makatazo yale. Wa innama nahahum anil unfi anil a'rabi, isipokuwa Mtume aliwakataza masahaba kumkaripia yule bedui ambaye hajui. Hili ndio waliowakataza masahaba Mtume. Hakuwakataza Mtume masahaba kukataza munkari wa kukojolewa msikiti. Mtume aliwakataza nini? Ile kumkaripia yule bedui ambapo ni jahil hajui. Hili ndio aliwakataza Mtume sallam. Lakini ni sunna, Muislamu anatakiwa afanye haraka kukataza munkar akiwa ana uwezo, akiwa ana uwezo. Kama hana uwezo asikataze. Mtume sallam anasema katika hadithi sahihi, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisani fa in lam yastati' fabiqalbi wa dhalika adhafu liman. Mwenye kuona katika nyinyi munkar au kataze kwa mkono wake. Kama ana uwezo wa kukataza kwa mkono, akataze munkari huo kwa mkono wake. Wanasema maulama, hili ni la viongozi, la kukataza munkar kwa mikono, hili ni la viongozi, wana uwezo wa kuingia baa pale wakafunga funga wao, ingieni, watieni ndani ya walevi. Hawa ni viongozi, wana uwezo huo. Sisi hatuna uwezo wa kuingia baa pale tukafunga baa zao tukawatia ndani wale walevi, si ndio? Hatuna uwezo huo, hatuna uwezo wa kuondosha munkar kwa mikono yetu. Hili ni jambo la viongozi, ndio wana uwezo wa kuondosha munkar kwa mikono yao. Wakaita polisi wakawatia ndani wale walevi, tieni ndani, nendeni fungeni baa. Viongozi wana uwezo huo, viongozi wa nchi, lakini raia hawana uwezo huo. Fa in lam yastati, asipoweza kuondosha munkar kwa mkono, fabilisani, aondoshe munkar kwa ulimi wake. Tunaondosha munkar kwa ulimi, sisi tulio uwezo na mikono, sio viongozi. Tunaondosha munkar kwa ndimi zetu, tunakataza haramu, tunaamrisha mema, tunaamrisha tauhid, tunakataza ushirikina, tunakataza bid'a kwa ndimi zetu. Fa in lam yastati, asipoweza pia kwa ulimi, fabiqalbi, aondoshe munkar kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liiman, hili ni dhaifu katika imani, ndio dhaifu sana kuondosha munkar kwa moyo. Ina maana wachukia tu, huwezi kuondosha munkar kwa mkono, kwa ulimi pia huwezi kuambia watu waache kulewa.
Sasa basi kama huwezi hivyo, basi chukia kwa moyo, ndio wadhalika adhafu liman. Kwa hiyo Mtume aliwakataza kumfanyia tashaddud na kumfanyia nguvu yule bedui, lakini masahaba walifuata sunna ya kukataza munkar kwa haraka. Wa innama nahahum anil unfi anil a'rabi. Alhadithu alhadi ashar wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam uhillat lana maitatani wa damani fa amma almaitatani faljaradu walhut wa amma ad-damani falkabidu wattihal. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa fihi dha'fun. Imepokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, uhillat lana maitatani wa damani, tumehalalishiwa wafu wawili na damu aina mbili. Tumehalalishiwa wafu wawili wa damani na damu aina mbili pia tumehalalishiwa. Fa amma almaitatani, ama wafu wawili ambao ni halali kuwala, faljaradu walhut, ni nzige na samaki. Nzige na samaki hawa ni halali kuwala hata kama wamekufa, sawa eh? Aljaradu walhut, nzige na samaki. Wa amma damani, ama damu hizo mbili ambazo ni halali, falkabidu wattihal, ni ini na wengu. Ini na wengu hizi ni damu, lakini sio najisi, bali ni halali kuliwa. Ini la mbuzi, ini la ng'ombe, ini la ngamia ni halali. Kadhalika wengu la mbuzi, la ngamia, la kondoo, hivi vyote ni damu, asili yake ni damu, lakini ni halali, sio najisi na ni halali kula. Darajatu alhadith, alhadithu sahihun mawqufan, hadithi hii ni sahih na ni mawquf ala sahabi, si marfu ila nabi sallam. Qala wa amma almarfu'u fafihi dha'fun, marfu ndio ina udhaifu, marfu ila nabii ina udhaifu, lakini ni mawqufu ala sahabi sahih, liannahu min riwayati Abdurrahman wa akhawayhi abnai Zaid ibn Aslam an abihim an ibn Umara wa qad dha'afahum Ibn Ma'in. Ibn Ma'in amewadhoofisha hao waliotajwa hapa. Qala Abu Zur'a wa Abu Hatim innahu mawqufun wa sahahahu mawqufan kullun min ad-Daraqutni wal Hakim wal Bayhaqi wa Ibn al-Qayyim. Wameisahihisha hadithi hii kuwa ni mawquf ala sahabi. Almawquf ni hadithi ambayo imefikia kwa sahabi, haikupandishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mawquf. Sasa hii wamesahihisha kwamba ni mawquf kila mmoja katika Imamu Daraqutni na Al-Hakim na Al-Baihaqi na Ibn al-Qayyim. Waqala Ibn Hajar hiya fi hukmi ar-rafi, ni mawquf lakini iko katika hukmu ya marfu'. Limadha? Lianna qawla as-sahabi uhilla lana kadha wa hurrima alaina kadha mithla qawlihi umirna bikadha wa nuhina an kadha. Al-Hafidh Ibn Hajar amirul mu'minin fi al-hadith yaqul hadithi hii ni mawquf lakini iko katika hukumu ya marfu, kwa sababu kauli ya sahabi, sahabi akisema uhilla lana kadha, tumehalalishiwa kitu kadha, au wahurrima alaina kadha, tumeharamishiwa kitu kadha. Huu ni mfano wa kauli ya sahabi, umirna bikadha wa nuhina an kadha, tumeamrishwa kadha na tumekatazwa kadha. Hii ni katika hukumu ya marfu. Kwa hiyo akisema uhilla lana pia ni kama aliyesema umirna bikadha au nuhina an kadha, inakuwa katika hukumu ya marfu. Mmenielewa? Fayahsul listidlalu bihadhihi riwaya liannaha fi maana almarfu, inapatikana kutolea dalili kwa riwaya hii kwa sababu iko katika maana ya hadithi marfu. Mufradatu alhadith, uhilla lana maitatani, maana maitatani hii ni muthanna, mufraduha maita bitakhfif, maita mufradi wake ni maita. Wa amma bitashdid mayit, Fahiya allati lam yalhaqaha dhakatun mimma mata hatfa anfihi, ni mnyama ambaye hajachinjwa. Lam yalhaqaha dhakatun, hajachinjwa katika mnyama aliyekufa mwenyewe. Mata hatfa anfihi, amekufa mwenyewe bila kuuawa au kuchinjwa. Au dhukia dhakatan ghaira shar'iyya, au alichinjwa chinjo ambalo sio la kisharia, huwa anaitwa mayita bitashdid. Sawa. وقال ابن دقيق الميت بالتشديد والتخفيف بمعنى واحد في موارد الاستعمال. ابن دقيق العيد anasema الميتة والميتة kwa tashdid na takhfif hii ina maana moja, fi mawaridi alistimal, katika njia za matumizi ina maana moja. Mayit, mayita na maita ina maana moja. Damani uhillat lana maitatani wa damani. Damani ni mufradu dam, mufradu au mufraduhu dam, mufradi wake ni dam. Damani ni muthanna, mufradi wake ni dam. Wa huwa ghairu dami saili alladhi yatadaffaqu min alqalbi ila jamii a'dha'i aljismi an tariqi sharayin. Anasema hii damu hizi mbili sio ile damu inayotirizika inayoruka kutoka katika moyo kwenda katika viungo vya mwili. Damu hizi damu mbili ambazo ni halali, sio ile damu ambayo inatirizika na kuruka kutoka katika moyo kwenda katika viungo vyote vya mwili, an tariqi sharain, kwa njia ile ya ile sharain, vile vitu vinavyorusha damu kutoka katika moyo kwenda katika viungo vingine. Wayaudu ila alqalbi, halafu inarudi tena kwenye moyo, biwasitati alaurida, kwa wasita wa aurida. Aurida anasema katika lugha anasema kullu irqin yasilu fihi damu min aljasadi ila alqalbi, kila mshipa ambao unachukua damu katika mwili kuupeleka katika moyo ndio inaitwa aurida. Sasa sio damu hiyo, hizi damu zinazotokana na wengu na ini, sio damu inayotoka katika moyo kuisambaza katika mwili mzima, sio damu ile. Mwanaelewa? Walaunuhu asfar, rangi yake ni njano. Laula wujudu alkurayati, laula wujudu alkurayati alhamrai fihi, lau sikupatikana zile kurayat nyekundu zinazopatikana ndani yake. Damu hii ni njano asli yake. Laula wujudu alkurayat alhamra fihi, lau sikupatikana hizo kurayat ndani yake. Kurayat anasema ni vitu ambavyo vinanukuu oxygen katika kutokana na mapafu kupeleka katika sehemu nyingine za mwili, ndio zinaitwa kurayat. Kurayat ni vitu ambavyo vinanukuu oxygen inayotoka katika mapafu kuisambaza katika viungo vingine, ndio hiyo kurayat. Sasa anasema hii damu hii sio inayotoka huko katika moyo, lau sikupatikana hizo kurayati nyekundu ndani yake. Fahuwa najisun muharramun, damu hiyo ni najisi yenye kuharamishwa, hiyo inayotoka katika hizo kurayat. Wa innamal muradu bihi huna nafsul kabidi wattihal, muradi wake hapa ni nafsi ya lile ini na lile wengu, sio najisi, sio damu hiyo inayotoka katika moyo, sio najisi hii. Sawa, damu iliyoko katika wengu, damu iliyoko katika ini sio najisi. Amma qala fa amma almaitatani, hii amma harfu tafsilin mutadhamminun maana sharti, inakusanya maana ya sharti. Hii inakusanya maana ya sharti kama vile in ja'alahu Sibawaihi bimaana mahma yaku min shay'in, asema ameijalia hii Sibawaihi kwa maana mahma yaku min shay'in, vyovyote itakavyokuwa katika jambo. Hii amma asema amma harfu tafsilin mutadhamminun maana sharti, inakusanya maana sharti. Ja'alahu Sibawaihi bimaana mahma yaku min shay'in.
Wayajibu iqtiranu jawabuhu bilfa, au wayajibu iqtiranu jawabihi bilfa, ni lazima kuikutanisha jawabu yake kwa fa. Hii lazima kuikutanisha jawabu yake kwa fa. Anasema wa amma damani falkabidu, fai kuikutanisha jawabu yake kwa fa, falkabidu wattihal. Alkabidu muannatha, alkabidu ni muannatha waqad tudhakkar, wa likafanywa mudhakkar. Udhun fil janibi al-aymani min al-batni, ni kiungo ambacho kipo katika upande wa kulia wa tumbo. Alkabid, kabid ni kiungo kipo katika upande wa kulia wa tumbo, tahta alhijabi alhajiz, chini ya hijabu ambacho ni kizuizi fulani. Kiungo hiki cha ini lahu wadhaifu idda, kina kazi nyingi katika tumbo. Adhharuha ifrazu safra, ni kutoa kitu cha njano. Wa huwa makhzanun hamun lidami, asema hii ni hazina muhimu ya damu. Yatazawaduhu min tariqai sharayani walwaridi albabi, yatazawaduhu min tariqai sharayani walwaridi zani albabi, asema hutoa hiyo damu kwa njia mbili hizi za sarayan na hiyo alwarid albabi. Warid nimesema ni mshipa ambao unaeneza, unachukua damu kutoka katika mwili kupeleka katika moyo. Kwa hii ni damu ambayo ni hazina muhimu ya damu, hilo ini. Wayughadiru damu alkabida ila alwaridi alajwaf binisabin munadhama bihikmati llahi taala wa qudratihi. Hii damu inaliwacha lile ini kulipeleka katika alwaridi alajwaf, ule mshipa ulio ndani, kwa nisba iliyopangiliwa na Allah, kwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake. Fahadha ad-damu almawjudu fi alkabid mustathnan min ad-dami almuharram fahuwa halalun tahir. Damu hii iliyopo katika ini ni damu iliyotolewa katika damu iliyoharamishwa. Damu hii ni halali na ni tahara. Damu ya ini ni halali na ni tahara, sababu sio ile damu ambayo imeharamishwa. Attihalu bizinati kitab, attihal alkitab bizinati kitabin jamuhu tuhul wa atliha. Jami ya tihal ni tuhul na atliha. Huwa udhun yaqau baina almaida walhijabi alhajizi fi yasari albatni. Ini wengu ni kiungo ambacho kinakuwa baina ya maida, ile mashine ya chakula, na kile kizuizi katika upande wa kushoto wa tumbo. Upande wa kushoto wa tumbo. Ini linakuwa upande wa kulia, wengu linakuwa upande wa kushoto. Wa wadhifatuhu, kazi yake, takwinu dami wa itlafu alqadimi min kurayatihi. Asema ni ule yani kufanya damu, kutengeneza damu na kuondoa damu ya zamani, min kurayatihi, katika ile kurayat, ule mshipa ambao unachukua damu kutoka katika mwili kuupeleka katika moyo. Fahadhani damani tahirani mubahani, damu hizi mbili, ini la wengu, ni tahara na ni halali. Wasayati bahthuhu fi fiqhi alhadithi insha Allahu taala. Ma yukhadhu min alhadith, faida za hadithi hii. Awalan, tahrimu dami almasfuhi, kuharamishwa damu ile inayotoka. Akhdhan min ibahati damaini almadhkuraini fi alhadith, hii ni imechukuliwa na ule uhalali wa damu mbili zilizotajwa katika hadithi hii. Fastithnau halli au hilli ba'dhi shay'i dalilun ala hurmati albaqi, kutolewa uhalali wa baadhi ya kitu ni dalili ya uharamu wa kilichobakia. Damu inayotoka kwa kuruka ile ni damu ya haramu. Mnyama akichinjwa, mbuzi akichinjwa, ile damu inayoruka pale ni damu ya haramu, ile ni najisi. Ng'ombe akichinjwa, si damu, kuna damu inaruka pale, damu ile ni haramu, ndiyo damu masfuh, ile ni haramu ile. Ikitiwa katika mishkaki damu ile, mshkaki ule ni haramu kuula. Inaitwa nini?
Mchua, mtura. Haya. Mtura ni haramu sababu inatiwa damu ile iliyoruka katika mnyama, ni damu ya haramu ile masfuh, damu inayobakia katika nyama baada ya kuchinjwa. Baada ya kuchinjwa ule mnyama akasafishwa, unaona kuna damu damu zinazobakia hata ikichemshwa ile damu, kuna damu damu kidogo, ile damu ile sio ile, sio hii. Lakini ule mtura, sijui mtura, ile ni damu ile ya najisi iliyoruka kabisa, inachukuliwa ile wanaitia juu ya nyama. Mishikaki ile ni haramu kuila ile, sawa eh? Kwa hiyo damu ya ini na wengu sio damu hii, sio damu hii kabisa. Alfaida thania tahrimu almaita, kuharamishwa mfu. Mfu ni haramu kumla, mfu wa mbuzi, mfu wa kuku, wa bata, wa ng'ombe, mfu ni haramu. Wa hiya ma matat hatfa anfiha, mfu ni yule mnyama aliyekufa mwenyewe, amekufa mwenyewe kwa maradhi, au dhukia tadhkiratan ghaira shar'iyya, au alichinjwa chinjo lisilo la kisheria, alichinjwa chinjo lisilo la kisheria, alikatwa katwa viungo, alishikwa akakatwa mguu, akakatwa nini mpaka akafariki. Huyo ni haramu kumla, huyo ni haramu kwa sababu amechinjwa chinjo ambazo sio la kisheria. Chinjo la kisheria sote tunajua mnyama anachinjwa wapi, si hapa. Sasa huyu mnyama huyu kuku ameshikwa akatwa katwa miguu kwanza, mguu wa kwanza, wa pili, mpaka akafariki yule. Huyu hajachinjwa, huyu ni haramu, huyo ni mfu. Idhan tahrimu almaita wa hiya ma matat hatfa anfiha au dhukiyat tadhkiyatan ghaira shar'iyya ash-shar'iyya au ghaira mashru'a. Alfaida athalitha anna alkabida wattihala halalani wa tahirani, ini na wengu ni halali na ni tahara, si najisi. Faida ya nne, anna maitata aljaradi walhuti tahiratun wa halal, mfu wa nzige na samaki ni tahara na ni halali. Sawa eh? Nzige akifa ni halali kumchoma na kumkaranga ukamla, samaki hivyo hivyo. Wa maana maitati aljaradi huwa an yamuta bighairi sun'i adamiyin fi imatatihi. Maana maitati aljarad, mfu wa nzige ni mfu aliyekufa, nzige aliyekufa bila matengenezo ya mwanadamu katika kumfisha yule, hakuuawa, alikufa mwenyewe. Wa innama yamutu hatfa anfihi, amekufa mwenyewe, biayi sababin min asbabi almaut, kwa sababu yoyote katika sababu za kifo, min bardin, baridi, au gharqin, au kughariki, au ghairi dhalik, au vinginevyo. Fa immata bisun'i adamiyin, akifariki nzige kwa kitendo cha mwanadamu, fahuwa ma jaat an-nususu bihillihi, ndio hii iliyokuja katika nasi uhalali wake. Wa ajma'at alayhi al-umma, na umma umewafikiana uhalali wa nzige. Amma ma mata bishay'in min almubidati samma, ama mnyama aliyekufa kwa kitu katika hizi mubidati sama, vitu vinavyoua vya sumu. Mubidat ni hizi vitu hivi vyenye kemia hivi ambavyo vinavyotengenezwa kwa kuua wadudu. Hivi vitu vinavyotengenezwa kwa kuua wadudu, zile dawa zile za maji maji ambavyo za kuulia wadudu, za spray, kuua wadudu za spray zile na nini, kama zile dawa za mbu, ndio mubidati zile. Sasa mnyama aliyekufa kwa hizi mubidati zenye sumu, fahadha yahrumu, ni haramu kumla, lima fihi min as-summi alqatil almuharram, sababu ndani yake kuna sumu inayoua inayoharamishwa. Wakadhalika maitatul hut huwa an tujada maita, vile vile mfu wa samaki ni kupatikana samaki amekufa mwenyewe. Samaki wanakufa wakivuliwa tu, si ndio? Wanakufa imma bisababi jazri almiyahi, ima kwa sababu ya kupungua yale maji, akafika nchi kavu akafa, au nudhubi anhari, au kumalizika ile mito, wanafariki samaki, au bisababi qadhfi alamwaji lahu, au kwa sababu ya kupigwa na mawimbi, au isabatihi afatan samawiya, au kupatwa samaki na maafa ya mbinguni. Unafahamu, hawa wamekufa ni halali. Walqasdu, makusudio, Annahu idha wujidat maita biayi wasilatin min wasaili lmaut fahiya halalun tahira, samaki wakipatikana wamekufa kwa sababu yoyote katika sababu za kifo chao, samaki hao ni halali na ni tahara. Ama mamata, ama samaki waliokufa bisababi ma yusamma bitalawuthi lbihari bimawadin sama au nafayatin qatila, ama samaki wakifariki baharini kwa sababu ya ile inayoitwa mchafuko wa bahari, kwa sababu ya vitu vya sumu vilivyotiwa ndani ya bahari vinavyoua samaki hao, fahadha yahrumu la lidhatihi, hapa ni haramu kula samaki, si kwa dhati ya samaki, wa innama lima tasammama bihi, kwa sababu samaki wale wamebeba sumu, min mawadin mudhirra au qatila, kutokana na vitu hivi, vifaa hivi vinavyodhuru au vinavyoua. Kuna mabomu yale, mabomu ya baadhi ya wavuvi wanatia mabomu ambayo yana sumu baharini kwa ajili ya kupata samaki. Samaki pale wale watakuwa ni haramu kwa sababu ya ile sumu ya mabomu yale, si kwa sababu ya kufa wale samaki. Samaki wakifa ni halali, si ndio? Uhillat lana maitatani wa damani, samaki wakifa wenyewe ni halali kula, lakini samaki wamekufa kwa sumu, samaki wale watakuwa ni haramu kwa sababu ya ile sumu. Umenielewa? Alfaida alkhamisa wal akhira, alhadithu dalilun ala anna as-samaka wal jarada idha mata fi ma'in. Hadithi ni dalili kwamba samaki na nzige wakifa katika maji, fa innahu la yanjusu, maji yale hayanajisiki. Qalilan kana almau au kathira, sawa maji yale ni machache au ni mengi, maji yale hayanajisiki samaki yakifa ndani yake au nzige. Walau taghayyara ta'muhu, hata ikibadilika ladha yake au launuhu au rangi yake au rihuhu au harufu yake, fa innahu lam yataghayyar binajasa, kwa sababu hayakubadilika kwa najisi, yamebadilika kwa kitu tahara. Samaki ni tahara, nzige ni tahara. Kwa hiyo hata maji yakibadilika rangi au harufu, maji yale ni tahara, sio najisi. Wa innama taghayyara bishay'in tahir, yamebadilika kwa kitu kilicho tahara ambacho ni nzige au huyo samaki. Wa hadha wajhu siyaqi alhadith fi babil miyah, hii ndiyo wajhi, njia ya kuletwa hadithi hii katika mlango huu wa maji. Imeletwa hadithi hii katika mlango huu wa maji kuonesha kwamba maji hayanajisiki, samaki yakifa katika maji hayo au nzige yakifa katika maji hayo, maji yale ni tahara, sawa maji yale ni mengi au ni machache. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.